Ni mibovu sana sana sana. Ukiangalia ni kutokana na mazingira au jiografia ya jimbo la Segerea. Jiografia yetu ya jimbo la Segerea bado haiko vizuri. Mvua kidogo tu ikinyesha tunakuwa tunapata matatizo. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa mama yetu Mama Samia kwamba kwa kipindi hiki serikali ya awamu ya sita inajitahidi sana kuangalia miradi ya miundombinu hasa ya barabara, lakini sasa hivi mama yetu ameingia mpaka kwenye miundombinu ya elimu. Tuna miradi ambayo inaendelea hapa kwenye kata ya Kinyerezi ambayo ni DMDP 2 ambayo ndio tumepita kuitembelea, ambayo imeanza 2019, 2020, yani ni miradi ambayo inaendelea na nafikiri inatakiwa imalizike muda huu, ambayo ndio hiyo hapa ambayo imesomwa pamoja na stendi yetu na hizo barabara ambazo tumezisema. Lakini pia kuna barabara zingine ambazo ameziongelea hapa Mheshimiwa Diwani, ni barabara za TARURA ambazo zenyewe zinahusika na ujenzi wa changarawe. Lakini barabara zetu kubwa ambazo sana sana tunazitegemea watu wa Kinyerezi kutokana na jiografia yetu, tumejielekeza sana mimi pamoja na Mheshimiwa Diwani na viongozi wote kwenye barabara za DMDP ambazo ndio tunazozisubiri. Na hapa kuna barabara ambazo zimetajwa. Sio kwamba hizo barabara zilizotajwa basi barabara zingine ndio hatutatengeneza. Hapana, barabara zote ziko kwenye mpango wa kutengenezwa, lakini kutokana na bajeti lazima tuanze na zile barabara ambazo tunasema kwamba hizi barabara ndio zinaweza zikatusaidia. Yani ina maana hata kama mtu barabara imeharibika mahali fulani, basi wanaweza wakatumia barabara hii wakazunguka, kama sasa hivi inavyofanyika Kifuru. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba muendelee kuvumilia, barabara zote zitatengenezwa, sio tu zilizotajwa, lakini pia na kuna zingine za DMDP. Barabara ya TANROADS tunayo moja, hiyo hatuwezi kuiongelea kwa sababu barabara ya TANROADS wenyewe wanadili sana na main road. Kwa hiyo tunajua kwamba kata ya Kinyerezi ina shida ya miundombinu, na miundombinu yenyewe sio kwamba huku mbele, miundombinu ambayo inaingia kwenye mitaa bado ni tatizo kubwa sana.
Na sisi kwa sasa tunajitahidi kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukapata hizo barabara. Mfano kama tukipata hiyo DMDP 3
Zimepita mpaka kwenye mitaa. Sasa sisi 2015 tulishindwa kupata mradi ule kwa sababu tulipokuwa kwenye vikao vyetu tuliingiza mambo ya siasa. Na mambo ya siasa yaliingiaje? Kwa sababu tulikuwa tofauti tofauti vyama vingi. Unajua kuna watu waga wanauliza hivi inakuwaje, mfano kama Kiwalani au labda Temeke au Kinondoni, kwa nini barabara zimekuwa nyingi za lami lakini sio wilaya ya Ilala? Wilaya ya Ilala madiwani waliokuwepo wakati huo waligomea kupitisha taarifa ya kwenda kukopa pesa. Kwa hiyo ina maana katika ile 2015 ambayo na sisi sasa hivi tungekuwa na barabara, sisi hatukuwemo
kwa sababu hatukuweza kukopa nini? Kukopa pesa za Benki ya Dunia. Lakini kwa sasa hivi tayari tumeshakopa. Na ndio tayari sasa hivi wameanza kuifanyia kazi miradi ya DMDP 3. Kwa hiyo tunategemea kabisa kwamba DMDP 3 itakapofika tutafanya nini? Barabara hizi zote za kwenye mitaa zitatengenezwa. Lakini pia tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais. Nafikiri mlishaona taarifa kwamba bonde la mto Msimbazi lenyewe tayari limeshatolewa pesa na mkandarasi tayari, kwa sababu pamoja na matatizo mengine ambayo yanatukumba hapa katika jimbo la Segerea kata ya Kinyerezi ni pamoja na mafuriko ambayo maji yanatoka bonde la mto Msimbazi. Umepita mtaa gani mto wa Msimbazi? Mtaa wa Senta ya Kinyerezi. Kwa hiyo kwa sasa hivi ule mto uko kwenye matengenezo, unafanya nini? Unajengwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu kujenga mto Msimbazi ni pesa nyingi sana, na inayojenga bado ni DMDP. Lakini pamoja na kujengwa mto Msimbazi kuna madaraja ambayo yamejitokeza tokeza ambayo yanapita na yenyewe pia yatafanya nini? Yatajengwa. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya watu wana Kinyerezi wenzangu, Ni kuweza kuendelea kuvumilia kwamba sasa tunaenda kuachana kabisa na mambo ya miundombinu mibovu. Sawa jamani? Kwa hiyo mimi nawaomba kama mwakilishi wenu kwamba matatizo yote tunayajua na tayari tunayafuatilia na tayari kila kitu
tunaendelea kukifanyia kazi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Kinyerezi inakuwa na barabara nzuri, sio tu barabara nzuri za kupita, lakini barabara nzuri ambazo zitatuingiza kwenye nini, kwenye mitaa yetu. Tumeongelea sana sasa hivi sisi tatizo letu sio barabara za nje, tatizo letu ni barabara za mitaa yetu. Mfano kama juzi tulipata tatizo mtaa wa Kifuru, tulipata tatizo la daraja lile lilivunjika, ikawa inaonekana kabisa yani watu wanavuka kwa kamba, na ile picha ilitembea nafikiri Tanzania nzima, na watu wakiuliza jamani, hili tatizo liko wapi? Liko Dar es Salaam. Watu wanajiuliza yani Dar es Salaam bado watu wanavuka hivi. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais, katoa bilioni 1.1. Sio rahisi kupata hela za emergency, kwa sababu Tanzania nzima kuna emergency. Kila mtu anaenda makao makuu kupeleka emergency ya eneo lake. Lakini tunashukuru Mheshimiwa Rais amekubali kwamba sisi tupewe zile pesa ili ile sehemu iweze kujengwa. Kwa hiyo tunashukuru sana sana. Lakini jambo lingine ambalo tunaweza kusema ni kweli Kinyerezi bado kuna matatizo ya maji. Tatizo la maji bado ni kubwa. Na kuna sehemu nyingine kuna miundombinu, kuna sehemu nyingine hakuna miundombinu, kuna sehemu nyingine maji hayajafika. Lakini bado naendelea kuongea na meneja wa DAWASA. Hata juzi niliongea naye akasema kwamba pia anatafuta apate eneo, apate kiwanja, anatafuta kiwanja watu wa DAWASA. Kwa hiyo kama kuna mtu ana kiwanja anaweza akaona wanataka wajenge makao makuu yao kwa ajili ya wenyewe wanaita kiwilaya, wilaya ya Tabata. Kwa hiyo jambo la maji bado tunalifuatilia. Jambo la afya tuliahidi kwenye uchaguzi kwamba kutakuwa na zahanati, lakini pia kutakuwa na kituo cha afya. Tayari tumeshalitekeleza, kituo cha afya kimeshaanza kujengwa. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuwaomba sana wana Kinyerezi, tunatakiwa tuwe na umoja. Umoja wetu ndio utakaotusaidia huko mbele. Kampeni zimeshakwisha 2020, sasa hivi hakuna kampeni yoyote. Tufanye kazi kwa kushirikiana. Tusiposhirikiana, mimi waga napenda kusema tusiposhirikiana ina maana huko mbele tunapokwenda hatuwezi kufika. Kwa hiyo mimi nawaomba tushirikiane sisi viongozi wote, kuanzia wenyeviti wa mtaa, diwani pamoja na wananchi. Na hatuwezi kwenda kufanya sisi ziara peke yetu bila kuwa na wananchi, kwa sababu wana CCM ndio wanaojua nini, sehemu fulani kuna tatizo, sehemu fulani kuna tatizo, maji fulani hayatoki maji. Tukishirikiana sisi wote, ina maana tunaweza tukatatua matatizo. CCM oye! Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii, sitaki kuongelea sana maneno mambo ya chama kwa sababu mwenyewe yupo. Nichukue nafasi hii kwa kuwashukuru sana kwa ushirikiano wenu ambao mnatupa, lakini pia kwa kuhudhuria hiki kikao ili watu wote tujue kwamba tunaenda kufanya nini katika mambo gani ambayo, kwa sababu unaweza ukakaa mtu anakupigia simu, mbunge, kuna mahali fulani bado hivi na hivi, lakini tukielezana kwenye vikao na kunakuwa kuna maswali hapa ambayo yanaweza kujibiwa kwenye vikao, inakuwa ni rahisi. Hata mwana CCM hapa anaweza akakutana na mtu nje akamuuliza akaweza kujibu, si ndio jamani? Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru sana mgeni rasmi, sina maneno mengi ya kuongea. Langu kubwa ilikuwa ni kuja kuwashukuru wana CCM, lakini pia kusema kazi ambazo zimefanyika katika kata ya Kinyerezi, ziara ambazo zimefanyika katika kata ya Kinyerezi, matarajio ambayo yanatarajiwa katika kata ya Kinyerezi, lakini bado tutaendelea pia kupokea emergency, kwa sababu hatuwezi kuwa labda tumepata tatizo kubwa la emergency alafu tukasema jamani hawa hawako kwenye budget. Tunatarajia kadri tutakavyokwenda na kadri Mungu atakavyoendelea kutusaidia ndivyo tutakavyokuwa tunaongoza, lakini pia tunahitaji ushirikiano wenu sana sana watu wa Kinyerezi. Kuna barabara zingine kata ya Kinyerezi naona wananchi Bado labda wanawezekana wakawa hawajui. Mfano ile barabara ninayokaa mimi, mwenyekiti, barabara mtaa wa Kanga, ile barabara inauliziwa sana, lakini ile barabara sio yetu. Ile barabara ni ya watu wa TANESCO. Mimi nishawahi kutafuta mtu atusaidie, akaja mkuu wa majeshi, nafikiri ulikuwepo mwenyekiti, akaja mkuu wa majeshi akatafuta daraja la chuma ambalo lifunguliwe ili watu waweze kupita na tuweze kutengeneza vizuri kidogo, lakini watu wa TANESCO walimwandikia barua wakamwambia kwanza hawahitaji daraja la chuma kule, lakini pili hawahitaji barabara kutengenezwa. Kwa hiyo ile barabara kusema ukweli, yani itaendelea kuwa vile vile, labda tu kuweka kifusi kidogo kidogo, tena hawataki magari mazito yapite pale. Kwa hiyo hiyo barabara, pamoja na kwamba mimi nakaa kule na watu wanasema jamani, mbunge anakaa huku, barabara mbovu, ile barabara sio ya kwetu. Lakini kuna kile kidaraja kile ambacho kiko mtaa huo huo tunakifanyia kazi na ninaamini tutakitengeneza muda si mrefu. CCM oyee! Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana sana, asanteni sana.